Everything you ever wanted is sitting on the other side of fear. Kila kitu unachokitamani kuwa nacho kwenye haya maisha kimetulia kwenye ule upande ambapo unauogopa. Hofu ni moja ya kitu ambacho kinawarudisha watu wengi sana nyuma, na pia ni moja ya kitu ambacho kimevunja ndoto za watu wengi mno, na kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikakupelekea kuwa na hofu. Sababu ya kwanza, watanionaje? Sababu ya pili, vipi kama ikifeli? Sababu ya tatu, itakuwaje kuwaje? Okay, let me tell you something. Kila mtu ambaye unamuona amefanikiwa leo, naye alikuwa na hofu kama yako, hasa hasa kipindi ambapo alikuwa anataka kufanya jambo fulani, lakini utofauti wa yeye na wewe ni kwamba yeye hakuruhusu ile hofu imrudishe nyuma, na ndiyo maana leo yeye amefanikiwa. So nikwambie kitu kimoja, fear pia ina maana mbili. Maana ya kwanza, forget everything and run. Maana ya pili, face everything and rise. Utakapoanza kuchukua maamuzi ya kufanya jambo fulani na ukaamini, mimi nakuhakikishia tu kwamba lazima kitafanikiwa, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba whatever the mind believes the body can achieve. So make sure una take